Majira saa 12 kasoro hivi, tumbo liliniuma sana. Kipindi hicho tayari mume wangu alishaondoka kazini. Kufanya nilimuita Jonathan, nikamwambia naomba niitie Sheila. Akaja Sheila. Akaniuliza, "Mama Jonathan," sikuweza kujibu chochote Sheila kwa muda huo, nilikuwa namwangalia tu. Basi baada ya muda nilipoteza fahamu, kwa hiyo sijui chochote kilichoendelea tena. Labda Sheila anaweza akasema vizuri jinsi ilivyokuwa. Sheila, nakuomba.
Kimbia mtumishi, bado binti, ili tumalize, muda wetu sio rafiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alivyosema, alikuwa na hali mbaya sana hiyo siku. Alimtuma mwanae kuja kuniita asubuhi. Nikatoka kwenda nikamkuta amelala kitandani. Jona ndo aliniambia kwamba tumbo linauma, ila yeye hakuniambia kwa mdomo wake. Nikawa nikimuita ananiangalia tu, yaani ikawa ni kama mtu ambaye akili zake hazipo kwa muda huo. Tukawa nahangaika pale, namtingisha wapi, namsemesha wapi. Nikampigia mumewe simu, akaniambia mpigie mchungaji. Nikajaribu kumpigia mchungaji, lakini mchungaji hakupokea simu kwa muda ule, alikuwa bize kidogo. Nikakaa kaa kwa muda kidogo hivyo hivyo, bado naendelea kumsemesha semesha, lakini ni mtu ambaye alikuwa amezima kabisa. Ukinyanyua mkono ukiweka huku unaenda, ukirudisha huku unarudi. Kwa hiyo mimi mwenyewe sikuweza kuelewa, lakini mume wake akawa ananiambia usiogope, hizo ni roho tu ziko hapo. Kwa hiyo jitahidi kuendelea kuwapigia wachungaji, watumishi wa Mungu. Akaja Catherine ndo akanipa namba za Thomas, ndo nikampigia Thomas. Akafika pale akawa na huyu naye kashazinduka amekaa, lakini haelewi chochote kinachoendelea. Kwa hiyo Thomas ndo akasema kwamba tuje hapa kanisani. Tukafika hapa kanisani. Mungu ni mwema, amemwezesha Thomas kumwombea huyu, na hakika hakujua alifikaje hapa kanisani, lakini Mungu ni mwema, alifunguliwa na vitu vilikuwa ni vingi, ila kumshukuru Mungu, alivyoondoka hapa alikuwa yuko salama kabisa.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Bwana amekutendea.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu ametupa neema, nimeweza kusimama mahala hapa. Napenda kumshukuru Mungu kupitia mke wangu, hata tumbeni nimedumiza. Haleluya. Maana vita ni vikali sana. Bwana Yesu asifiwe. Pia napenda kumshukuru jirani yangu dada Sheila hapo, ni tunda la tulimleta kwa Yesu. Haleluya. Alikuwa Muislamu tukamhubiria, tulikuwa tunaenda wengi kwa wakati tofauti tofauti. Kwa hiyo ni jimbo letu. Haleluya. Napenda kumshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu Thomas aliweza kufika hapa akamwombea mke wangu akaweza kuendelea vizuri. Haleluya. Yaani kuna wakati ukipata matatizo wachungaji hawapatikani. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana inabidi tuzalishe watendakazi wengi na watumishi wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Thomas kwa tunda la Roho, hilo linaitwa tunda la Roho. Haleluya. Pia nimesimama hapa madhabahuni pia kwa maana tatizo linalomtesa huyu, naweza nikasema shetani ni muongo, kwa sababu yupo mtu ambaye ameenda kwa mganga akasema kwamba huyu kwamba amechukua mume wake. Haleluya. Nataka niseme kwamba ni uongo, hata kama nilimwahidi nitamuoa, Mungu anisamehe. Haleluya. Huenda kweli nilisema nitamuoa, lakini hata kuolewa ni bahati ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekuwa nikimkataa muda mrefu katika ulimwengu wa roho, nikikataa hata matamko niliyotamka juu yake, maana kila akiombewa mapepo yanasema kwamba huyu ni sababu ya mimi kuachana naye. Haleluya. Kwa hiyo kabla hata sijamfahamu huyu, yeye nilikuwa nishamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokana na mwenendo wake haukuwa mzuri. Haleluya. Kwa hiyo naomba Mungu anisamehe sana, huenda nilisema nitamuoa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anisamehe, sijamuoa, lakini ampe kijana mwingine amuoe. Haleluya. Kwa hiyo naomba mchungaji anisaidie. Naomba mchungaji anisaidie kwa sababu kama mtu anaenda kwa mganga, sasa tumuombe Mungu msamaha, tumuombe anaenda kwa mganga msamaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu angalia kesi hii jinsi ilivyo. Sasa tunaijibu kama ifuatavyo. Sema amen. Wakati una approach huyo, ulikuwa umeokoka? Ulikuja okoka. Unaona? Sasa hizo zilikuwa ni zama zile za ujinga. Sawa? Sasa hata kama, sikia nikwambie, hata kama ukipata mtoto, sawa, katika ule uzinzi, halafu ukaokoka, sio lazima ukamuoe yule yule. No. Ni maisha mapya yameanza. Sema tena amen. Wewe huna sababu ya kusema labda tumwombe msamaha, labda umwombee aolewe na mtu mwingine. Shetani akifunga hana ufunguo wa kufungua, ni Yesu ana ufunguo. Sema tena amen. Sema tena amina. Cha msingi ni huyu atambue kwamba ana vita. Huyu atambue kwamba nini? Ana vita. Sawa? Lakini pia huyu akuone wewe ni wa thamani. Kumbe kuna watu walikuhitaji. Sema tena amen. Yaani wewe tambua huyu ni wa thamani, huyu sio wa kawaida kwako huyu. Kwa hiyo kama ulikuwa unamuona ni wa kawaida, usimuone ni wa kawaida. Lakini pia kuanzia sasa utambue kwamba wewe una vita, usiishi kama wengine wanavyoishi. Sema tena amina kwa Bwana. Hiyo ndio njia ya kushinda. Hakikisha haufungui milango. Hakikisha hutoki kwenye reli. Sema amina. Kwa sababu wewe una vita. Mtu mwenye vita hatembei kizembe, anatembea yuko macho mia mia. Sema amina kwa Bwana. Sasa wewe una vita, unatembea kizembe tena. Unatarajia ni kitu gani kitatokea? Kwa hiyo tatizo, sikia, kuna kijana mmoja, bibi yake akagundua kwamba ni bibi yake amemfanyia yote hayo. Siku moja akasema sasa hapa cha kufanya hapa, maana amenitesa sana huyu bibi, cha kufanya ninunue ng'ombe wawili. Yule kijana akanunua ng'ombe hao, akawaswaga, akapeleka kwa bibi. Akamwambia bibi, nimekuja. Hizi ni zawadi nimekuletea. Naomba kama nilikukosea unisamehe. Kwa taarifa yako, huyo dada inawezekana hata ashasahau. Ila zile roho zenyewe zilitumwa, zilikuja, zilipewa damu ya mbuzi, ndio maana zilikuja. Ndio maana hiyo ni kazi ya huyu mama kutambua yeye ni nani, milango iliyofunguliwa ifungwe ili awe mtu mwingine. Sema amina kwa Bwana. Angalia, bibi akapokea zile ng'ombe mbili, bado vita iko pale pale, matokeo yako vile vile. Shetani akifunga hana ufunguo, ila Yesu ana ufunguo. Sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Yesu ana nini? Ana ufunguo. Sasa ni kazi kwako wewe, uwezo tayari unao, kila kitu ni maamuzi, unaamua nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kidogo hapo nimeeleweka eh? Kabisa nimeeleweka eh? Jibu ni jepesi sana, ni hilo.